Mheshimiwa Msigwa, bajeti wameupiga mwingi hawa au ndio hivyo wameubutua kidogo mpira eh? Nadhani tunasikia huko wengine wanasema tatizo kubwa la Watanzania wanajadili matokeo badala ya mchakato. Swala la bajeti sio swala la dharura, lilianzia kwenye kamati, wataalamu wakaenda, na wewe umekuwa mbunge kule, umekuwa kwenye kamati, ikasomwa bungeni, wakajadili, wakapitisha. Leo watu wanalalamika. Ni sahihi kuwalaumu wabunge wale na sio kundi la Watanzania ambao wanasubiri kujadili matokeo? Wangekuwa na fursa ya kubadilisha matokeo haya kama walidhani yanaweza kuwaumiza.
Kama tukizungumzia eneo tu la hii tozo la simu, kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajadili kuhusiana na bajeti. Kuna masuala ya mbolea, kuna masuala ya mafuta, kuna viwango vikubwa vya pesa vimeongezeka. Nakumbuka wakati wa awamu ya tano serikali ilikuwa imesema imekamata makinikia, madini yetu yanatoroshwa. Kwa hiyo yote tunadhibiti mapato yaongezeke ili kupunguza gharama za maisha, kupunguza unafuu kwa Mtanzania huyu. Sasa kwangu mimi ili swala la tozo kwanza kabisa ni wake up call kwa Watanzania. Wengi huwa wanasema mimi siasa hainihusu, usiniletee mambo ya siasa. Lakini nadhani sasa wameanza kujua kwamba siasa ni maisha, siasa inamhusu kila mtu. Kwa hiyo ukiniambia kwenye eneo la tozo, kwa kweli hawa marafiki zangu na serikali hii imebutua big time na haijawatendea haki wa Tanzania kuhusiana na swala hili la tozo. Ukinipa muda naweza nikafafanua kwa nini nasema hivyo. Kwanza kabisa serikali imekuwa ikitumia sheria mbalimbali za kupora pesa za Watanzania kwa sababu Watanzania hawajui mambo mengi yanayotokana na sheria. Sekta ya simu ambayo imekuwa heavily taxed, ukiangalia sekta ya simu imekuwa heavily taxed na 11% ya mapato yote ya kodi Tanzania yanatokana na kodi za simu. Yaani 11% yanatokana na kodi ya simu. Na nitafafanua hapa yanatokanaje. Mfano, kodi ya VAT ni 18% ukinunua simu. Ukinunua simu yako unalipa VAT ya 18%. Kuna asilimia 0.6 customer duty ukinunua simu. Yaani simu, masuala ya simu hayo kuna kodi kama tano. Kuna VAT ya 18% ukitumia simu. Kuna VAT ya 18% ukitumia pesa kwa njia ya simu. Ukituma pesa kwa njia ya simu kuna VAT ya 18%. Kuna VAT ya 18% ukipiga simu na ukitumia bando. Kuna excise duty ya tax ya 17% ukinunua vocha. Hayo yote tunazunguka kwenye nini? Kwenye hii simu hii unayoona nimeshika hapa. Kuna 10% excise duty ukituma pesa. Ukituma pesa hiyo kodi ipo kabla hatujaanza kwenye tozo. Hizo kodi zote analipa mlaji, ambazo average ya kodi hizo ni 35%. Kodi hizo zote ni 35%. Bado serikali kama haitoshi, inachaji kodi 5 kwenye single source kwa kutumia sheria. Yaani single source hii ya simu nini na nini inachaji kodi 5 na inatumia sheria mbalimbali kupora pesa za Watanzania kwa kuimpose hii kodi nzito kwa kutumia kutokuelewa kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania huwa hatudadisi jinsi ambavyo kodi zinatumia. Kwa mfano sheria ya VAT sasa wameleta kodi ya mshikamano kwa kupitia sheria ya National Payment Act. Yaani wanatafuta sheria fulani wanazungushia kuingiza kitu ambacho wanachokitaka kuwapora Watanzania.
Okay.
Ngoja nimalize bado kidogo sababu nitanisamehe Nyanda ili wananchi wanielewe. Kodi ya simu kodi ya SIM card na airtime development levy kwa kutumia Postal Electrical and Communication Act bila kufanya stakeholder engagement ambao ni walipa kodi. Kwa hiyo wameingiza kwa mgongo wa nyuma kuleta hii sheria act hii ya kodi, hawaja engage stakeholders ambao ni wananchi. Na nimesema wame blow big time kwa sababu wafanyabiashara wadogo ambao wanafanya biashara vidogo ndio wanapitia kwenye simu. Kwa hiyo mwananchi huyu wa chini anatozwa mzigo mzito.
Kwa maana kwamba wanawawike ni wale walio dhaifu, wanawawike ni zaidi kuwafanya wawe wiki. Kuna kodi nimekutajia nyingi hapa, lakini kama mimi nikiwa na mshahara wangu bado natuma hela kwa mzazi wangu ambayo imekuwa taxed, bado nampa mzigo, yeye anachajiwa na mimi nachajiwa.
Okay.
Hawa tuliwaweka bungeni waangalie shida za watu.
Okay.
Hawa ni wawakilishi wa watu.
Nashukuru sana.
Hawa wanaotakiwa waone wananchi wanavyoteseka. Hawa wanateswa, wanatwishwa mzigo mzito sana badala ya kupunguziwa mzigo. Serikali haijawatendea haki. Ingekuwa nchi nyingine, wananchi wangekuwa barabarani.